Mashuka, umeshuhudia Simba Sports Club akimchabanga Kagera Sugar 3-0.
Kwa kweli kwa mimi nilivyoenda nikaangalia, kwa kweli sikutegemea kama itatokea jambo kama lile, japokuwa kwamba mimi nilichoenda kufaidi pale kwanza ni kwenda kumuona, unaenda kumuona nani wanamuita yule Cheupe Dawa.
Cheupe Dawa nani tena?
Cheupe Dawa, kuna mtu anaitwa Cheupe Dawa, umjui? Golikipa.
Hey, Ayuba la grade.
Washampa jina Cheupe Dawa.
Kipa huyo.
Washampa jina. Ndo washampa jina Cheupe Dawa.
Cheupe Dawa vipi?
Kwa sasa si ndo sasa wenyewe wanamuita? Sio mimi, wenyewe.
Mzungu.
Wenyewe wanasema kwamba tumempa jina Cheupe Dawa. Kwa hiyo mpira jinsi nilivyoenda nikauona, nikautazama kwamba kwanza kitu kingine ambacho kwamba kiliwapa furaha wana Simba walivyoniona mimi wakapata furaha.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu
Yaani wakuona wewe shabiki wa mtani wao Yanga afu afurahi.
yani nakwambia hivi, ujue katika mechi zote wanachezaga huwa mamuni mzee wa shuka, lakini ile walivyoniona ile si ile walivyoniona ile siku, yani walifurahi sana. Walifurahi kwa sababu gani? Kwamba nilikuwa na begi langu. Sasa kwenye begi nilikuwa nimeweka shuka. Sasa baada ya kuona nimeweka shuka, sasa mimi nimekaa kwenye kiti, wanaona begi lina nini. Huyu vipi bwana, una kitu gani kwenye begi bwana? Fungua begi, kwa nini magoli yanakoswa koswa? Nikasema jamani, mimi sina kitu chochote. Wakasema hapana, wakaje. Bwana hapana, tunataka ufungue hilo begi. Kwa nini?
Ukalifungua.
Nikasema basi haina shida. Soma goli nilikuwa nimebeba mimi, ngoja nifungue. Nikafungua begi sha. Nilivyofungua tu ile begi nikalitanua hivi hapa, vipi nirudishe? Wakasema au usirudishe kwanza. Nilivyoingia goli wakasema hilo goli la kwako. Kuna huko pale kuna baadhi ya magoli ya kwangu mimi.
Yale matatu.
Yaani katika yale matatu magoli mawili ya mwisho ya kwangu mimi.
Lipi sasa wako? Sawa, Kagera na Simba, lakini na wewe una kibarua kizito dhidi ya Mtibwa Sugar hiyo. Mambo ya sukari sukari.
Yaani kwa kweli mimi nasema Mtibwa haiweza kanisumbua.
Sumbui.
Mimi napigia hesabu na Medeama. Medeama ndo naipigia hesabu. Lakini kwa Mtibwa mimi nishamzoea. Yaani usana mtoto, yaani ujue Mtibwa anakaa na mtoto wako unashika bakola, akikosa unamchapa unamchapa, anakaa anatulia.
Kivipi? Mbona unajiamini sana?
Najiamini kutokana na kikosi nilichokuwa nacho, kwa sababu kuna kikosi nilichokuwa nacho cha watu wachezaji, yani wachezaji wako 30 lakini wako kama 100. Yaani mchezaji mmoja, yani ukimchukua ukamweka Yanga pale akasema kwamba acheze, yani unaona kama kwa mfano kama Faridi Musa. Faridi Musa ukimwangalia, yani kama akina Faridi Musa 6 mle uwanjani.
Wana kitu gani cha ziada mpaka wawe sita?
Ujue shida ni kwamba yani Yanga imekuja imeimprove, imekuwa ya juu zaidi. Na ndio maana Yanga ilivyoingia katika hatua ya makundi, yani timu zote zinaiogopa Yanga. Kwa sababu yani za Afrika
Timu zote zipi sasa, za wapi hizo? Zinaiogopa Yanga.
zinaiogopa Yanga, na ndio maana makundi yote ni magumu. Kwa sababu yani kila mmoja anaogopa kushinda, ili anajua kabisa nikishinda unaweza nikashinda nikafika hapa alafu nikakutana na Yanga. Msimu uliopita Yanga ilikuwa kwenye klabu bingwa ikatolewa, ikaja shirikisho, tukampiga Mwarabu kwake. Ushaelewa, tukaingia kwenye hatua ya makundi, hatua ya makundi tukafika mpaka finali. Kwa kuanzia na pale, yani tumekuwa tu sasa baada ya kuja kuingia kwenye group stage hii ya klabu bingwa, sasa timu zimeanza kuogopa kama alitoka huku akaja huku akafika mpaka finali, huku alikoingia itakuwaje? Ndio maana timu zinajiuliza kwamba hii Yanga, kwamba kila mmoja anaiogopa asije kakutana nayo. Yanga inafuzu. Yanga inafuzu, ila kila robo finali inafuzu na ikiwezekanika inafika mpaka finali.
Robo finali ya?
Ila Yanga kwa 100% sitoi hata theluthi. Yaani 100% Yanga inafuzu, inaingia robo finali na inaingia nusu finali, labda ije kutolewa tena finali kama ilivyokuwa kwenye shirikisho. Kila kundi ukiliangalia sasa hivi ni gumu. Yaani katika makundi ambayo yapo kwenye nani, kwenye klabu bingwa, ukiangalia kundi la Simba gumu. Simba mwenyewe ana nafasi. Yaani Simba hata kisale na Wydad, akisale hapa bado nafasi anayo.
Unaiona nafasi ya kutinga robo finali.
Yaani nafasi bado anayo kwa sababu tayari bado ana michezo miwili, akishinda atakuwa na pointi 9. Yaani labda kicha kimwangusha labda kwenye magoli. Yanga akishinda mechi hapa tayari atakuwa na pointi 5, hata kisale bado na yeye mwenyewe ana nafasi. Akishinda mechi mbili tayari bado atakuwa na pointi 9 naye. Kwa hiyo inategemeana na hao wengine waliocheza, walioshinda wana pointi ngapi. Hilo labda ndio itatupa changamoto labda kwamba huyu ameshinda na pointi ngapi, huyu ana pointi ngapi, lakini kwamba katika nafasi za Simba na Yanga kila mmoja na nafasi hata kisale, sema mbaya kufungwa. Yaani Simba akifungwa ni mbaya kwake, Yanga kifungwa ni mbaya kwake. Sema shida ni kwamba ni kuangalia kucheza kwa tahadhari kwamba hizi mechi tuzimaintain vipi ili tuweze kufuzu kuingia katika stage nyingine kwa ajili ya kumsubiria mtu mwingine anayekuja.
Sawa, kwa upande wako Yanga umejipakulia minyama sana, na ukizungumza na wana Simba sasa hivi wanakuambia Simba boli inatembea kweli kweli, Benchikha ameongeza kasi, gari limewaka, yani limekoleza.
Mimi kwangu mimi siwezi nikaanza kumsifia mechi mbili. Mimi kama mimi Benchikha siwezi kumsifia mechi mbili kwa sababu ujue wana Simba walikuwa wanalia na uongozi. Leo uongozi hujausikia wakiuliongelea. Toka mechi na Simba, toka mechi na Yanga tulivyowapiga goli 5 walishavurugana, leo ndo wanapata furaha. Yaani toka tarehe 5 mwezi wa 11 leo hii ndo wanapata furaha. Hakuna mechi yoyote hapa katikati waliopata furaha. Kwa sasa wameamua kuwapoza kwamba sasa jamani tufanyeje? Tuwapoze ili tuweze kufanyeje? Yani ili wana Simba wawe na imani ili waweze kujua hapa wanatafuta mashabiki wa kuja kwenye siku ya na Wydad. Mechi ya leo inatafuta mashabiki wa kuja kuwasupport kwenye Wydad.
Kuna misomisondo huko Mbagala.
Misomisondo ndo usajili wake wa kwanza. Yaani usajili wa kwanza ni Misomisondo, usajili wa pili Shibobu na ambao nilimshuhudia. Shibobu ndo usajili wa pili, wa kwanza Misomisondo, wa pili Shibobu. Shibobu karudi.
Gani?
Shibobu yule wa Simba wa zamani yule. Karudi leo nimemuona.
Yupo?
Nimemuona.
Umemuona wapi?
Nimemuona hapo ndani. Nilimuona kabisa kwa macho yangu mawili.
Kwamba atakuwepo kwenye kikosi cha Simba.
Yaani kwenye kikosi cha, kwa sababu wale si ndio watu wa kuwarejesha watu walioshindwa huko. Kwa sababu Chama alienda akashindwa wakamrudisha. Miquissone kaenda akashindwa akamrudisha. Kwa hiyo Shibobu naye kashindwa, kwa hiyo wanamrudisha. Kwa sasa hawa ndo watu wa kuwarudisha watu walofanyeje, walofeli ambao walikuwa ni wachezaji wao. Kwa sasa usajili wa pili, wa kwanza ni Misomisondo, wa pili ni nani? Ni Shibobu.
Sawa bwana, nyinyi watani wa jadi mkikutana mna mambo mengi sana. Mimi niwatakie kila la heri.
Amina, amina, lakini sio mambo mengi isipokuwa kwamba no hali halisi ambayo kwamba ipo. Kwa sababu kwamba kila mmoja alishuhudia kwamba alipomuona Shibobu wakajua, na walipiga makofi wakasema tunapata chuma kinarudi.
Sawa bwana mzee wa Mashuka.
Asante, asante.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.